إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله، بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمات الليل إذا يغشاها. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Watukufu wa Islam, habari za hapa Kigali? Hamjambo? Amahoro? Ayo, na mimi na furaha sana kukutana na ndugu zangu Waislamu wa Rwanda. Namwomba Mwenyezi Mungu azidishe mawasiliano yetu, tuwe karibu zaidi kuliko ilivyokuwa zamani. Ajalie nchi zetu zenye neema na baraka, na Waislamu wapate kutoka katika kiza kuelekea katika mwangaza. Atupe nguvu, atupe heshima, atupe muthul na qiyamul islamiyya. Unwani ya darsa yangu fupi, ambayo sio kukuelimisheni wala sio kukusomesheni, bali nyie mnajua kuliko mimi, bali ni kukumbusha. Na mkumbushaji huwa mara nyingi ni sawasawa na dobi. Dobi ni mfuaji. Mara nyingi yeye anataka kufua nguo, lakini anashtukia mikono yake ndio inatakata zaidi kuliko nguo. Mwenyezi Mungu ajalie hiki ambacho nitakizungumza kinifae mimi kwanza kabla ya kumfaa mtu yoyote katika jamii ya Waislamu. Naomba mniazime masikio yenu, kuniazima kwa kunisikiliza, na Mwenyezi Mungu atakupeni ujira mkubwa sana. Na tusikilizane kwa masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya maumbile, kwa sababu unaposikia kwa masikio ya maumbile na moyo umetia kufuli, unakuwa husikii. Lakini ukisikia kwa masikio ya moyo, masikio haya nayo yatapata nguvu. Ndio maana yule mwenye kusema akasema, laqad analtuka udhnan ghaira wa'iyatin farubba mustami'in walqalbu fi samam. Mara nyingine mtu anawezekana akawa anasikiliza, lakini moyo maadamu ametia kufuli na umekuwa mpofu, hawezi kukusikia. Kwa hiyo tusikilizane kuzisikiliza aya za Allah na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa makini sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Anwani ya mada itakuwa Aina saada, furaha iko wapi? Wapi tutapata furaha? Hapa duniani kila mmoja ndoto yake kubwa anatafuta furaha. Mwenye kufanya kazi kwa bidii anafanya kazi ile apate pesa, apate kufurahi. Lakini swali, je, atakapozipata hizo pesa kweli atafurahi? Mwenye kutoka kwenda biashara mbalimbali, anakusanya biashara zake aje auze kwa ajili atafute furaha. Anasema nikipata mali kiasi kadhaa, akaunti yangu ya benki ikiwa kama na dola 200,000 3,000, angalau nitakuwa nimetulia, hata sitokuwa tena na wasiwasi katika dunia hii. Hapo ndipo nitakapopata furaha ya moyo wangu. Mwingine anasema la, mimi furaha yangu nijenge dream house, nipate a modern house, nyumba ya kileo, full furniture, nikiingia ndani niwe na furahi, nalala usingizi vizuri. Hiyo ndo furaha yangu mimi. Nikipata nyumba moja tu, furaha yangu itakamilika. Tena nyumba aina kadhaa, iwe na gate kadhaa, iwe kadhaa, hapo ndo furaha yangu mimi. Wengine nasema la, mimi sio nyumba tu, mpate na mwanamke mrembo mzuri, kimo chake hivi, rangi yake hivi, sura yake hivi, hiyo ndo furaha yangu. Tena sio mmoja, angalau nipate wawili. Nikipata wawili tu mimi tena sina haja tena ya kuhangaika, wala hawa barabarani watakuwa hawanishtui tena, hata avae nini. Za furaha yangu, a dream woman, mwanamke wa ndoto zangu, nitakuwa nimempata. Mwingine anasema la, mimi ndoto yangu na furaha yangu nitafute elimu, niwe dokta, nipate doktora, nianze kufanya kazi duniani kote, nitembee, mimi ndo furaha yangu. Mwingine atasema la, mimi furaha yangu niwe mtalii katika kila sehemu ya dunia, nitembee, niende Ufaransa nirudi, niende Uturuki nirudi, niende zangu Ujerumani nirudi, Afrika yote mimi nitembee kila mahali, hiyo ndo nitapata furaha. Lakini tunakuja kuuliza suali la muhimu la msingi, je, kweli wewe ukitafuta pesa ukipata hizo dola 500,000, milioni 1 ukiweka benki, furaha itakuwepo au dhiki ndo zitatawala katika maisha yako? Utapata suala hili, waulizeni wafanyabiashara. Na Sheikh Amr ni mmoja katika wafanyabiashara, sahibu yangu mkubwa ambaye tumekuja hapa. Muulizeni swala, je, umepata furaha katika kutafuta hela na kuzipata kwa wingi ukazilimbika zikajaa, kawa kila siku unaenda benki unauliza, hebu nipe account yangu, hebu nipe slip, hebu nipe takriri ya benki yangu nipate kuona ripoti yangu inasemaje, wameingiza ngapi? Utaona ukitoka pale una wasiwasi, moyo unajaa pressure, hizi pesa mimi nitazichunga vipi? Namna pia ya kuzitumia unapata tabu wewe mwenyewe kwa mwenyewe, namna ya kuziendeleza unapata shida, inabidi unaalika na watu, unawaandika na kazi, wanakuchungia kazi zako. Mara unapata simu wamekuibia, mara unapata simu hali imebadilika, mara uchumi unazo. Ile pesa yako yenyewe inakuwa adhibu, inakuwa tena furaha haipo katika mali, bali ile mali inasababisha kuzalisha maradhi katika moyo wako. Ile mali uliyosema ukipata milioni kadhaa ndio utulivu wako, inasababisha kuleta vurugu na kuzorotesha afya yako. Huyu mtu alipokuwa hana mali alikuwa hana maradhi ya moyo, ameyapata kwa sababu ya mali. Huyu mtu alipokuwa hana mali alikuwa hana presha ya kupanda, alipata kwa sababu ya mali. Huyu mtu alipokuwa hana mali alikuwa hana hasira za haraka haraka, amezipata kwa sababu ya mali. Huyu mtu alipokuwa hana mali alikuwa hana vidonda vya tumbo, ulcers, ameipata kwa sababu ya mali. Mali inakuja kuripua mripuko wa matatizo, hatima yake kumbe haiwezi kukuletea saada. Ile furaha uloota kwamba italetwa na mali, mahala pake bado panaletwa na dhiki. Wengine wakasema la, mwanamke mzuri ndio furaha ya maisha. Unatafutiwa, mtafutieni mwanamke mzuri kwa thamani yoyote. Unawaalika rafiki zako, wewe nenda shimali, nenda janub, nenda huko, tafutieni mwanamke mrembo, mimi gharama yoyote nitatoa, lakini nipate mwanamke anayeendana na ndoto zangu ili nipate furaha. Wanakutafutia.
Ukija unasema huyu nimeridhika naye, huyu sio binadamu, huyu malaika, huyu malaika. Mwenyezi Mungu anaumba katika uumbaji wake. Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ahsani, sigha ya mubalagha, imeumbwa mwanadamu ameumbwa katika umbile zuri zaidi hakuna. Na ndio maana Allah akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mzuri wa kuumba kama yeye hakuna. Tizama macho mawili yalivyo, tizama pua yake, tizama mdomo wake, tizama masikio yake. Na kuna walioumbwa kuliko vile unavyofikiria. Mwenyezi Mungu ameumba. Subhanallah alazim. Sasa unasema huyu malaika wangu, huyu ni malkia wangu, huyu mimi siwezi tena kunyosha shingo huku wala kupeleka macho huku wala huyu ananifaa mimi, ndo ndoto yangu. Baada ya muda mchache umemuoa au umekaa naye, vyovyote itakavyokuwa, ule ukaribu wake, shay'an fa shay'an, mara unakuja kushtuka wewe, huyu mwanamke amekuwa kama shetani kwako wewe. Ukiulizwa ni nani hasa aliyevuruga maisha yako, usema mwanamke huyu hapa, ambaye juzi ulimuita malaika, leo unamuita shetani. Hivi wewe furaha utaipata wapi? Hivi wewe kweli ndoto zako za kupata utulivu katika hii dunia zitapatikana mahala gani? Na vile vile mwingine akisema la, mimi nikipata gari ya kifahari Mercedes Benz au nipate Cadillac nzuri au gari aina yoyote ya kisasa, sports car, Rolls Royce, mimi hapo nitakuwa nimetulia. Mungu akinipa hicho tu, akinijalia tu hapo nipate fahari ya gari kama hiyo, hapo ndo furaha yangu. Unapata gari hizo zaidi ya 2, 3, 4, lakini bado unaona furaha haijakamilika. Ndugu yangu, hii furaha inatafutwa na kila mtu. Tukiamka asubuhi, wengine hata kusali hatusali, tunaelekea kazini kwetu, kwenye mashamba yetu, kwenye viwanda vyetu, kwenye maofisi yetu, tunaenda kufanya kazi, tunatafuta furaha mpaka Mungu tunamsahau. Na wale watu unawaona barabarani wakifanya mazoezi ya viungo, wanakwenda huku na kule, wale pia wanatafuta furaha. Hataki mtu kuwa na tumbo kubwa, anataka awe slim fit, physical fit, handsome boy, anataka aonekane katika hali nzuri, mazoezi yale yote, asipate mapresha, asife haraka, anatafuta furaha. Lakini kweli furaha unaipata hapo? Sasa kila ambacho tunakitaja, kwa hakika hakuna mtu ambaye anaweza kutuambia sasa hivi nimefurahi kwa kupata hela, nimefurahi kwa kupata nyumba modern, nimefurahi kwa kumpata mwanamke wa ndoto zangu, nimefurahi kwa kupata gari. Bali kila ukipata unaona roho inakwambia bado unahitajika kupata zaidi. Na wewe peleleza, ukisema mimi nikipata nyumba tu basi sina haja kingine, ukija ukipata utaona unataka kupata ya pili, ukipata ya pili utataka ya tatu, ya tatu utataka ya nne, wewe utataka ulimwengu mzima basi. Sasa furaha itakuwa wapi? Na ukipata mwanamke huyu utatafuta mwingine, unaona huyu hakufai tena. Ukipata gari hii utasema outdated, unatafuta nyingine. Ukipata nyumba hii utaona unahama, unajenga nyingine. Ukitaka kila kitu ulichosema ni furaha yako, kwako hakitodumu, na wala itafika wakati utaona furaha yake ni ya muda mchache, kama ni furaha ya muda mfupi, baadaye hali inageuka pale pale. Kwa hiyo furaha zote za dunia zimechanganyikana na mapungufu. Furaha sasa tunaipata wapi, ndugu zangu Waislamu? Furaha tunaipata mahala pamoja tu. Furaha tunaipata tunapomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapomtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Furaha yetu iko pale. Walastu ara saadata jamaa malin walakinna taqiya huwa saidu. Anasema mwenye maneno ya hekima, walastu ara saadata jamaa malin, sijaona kwamba furaha eti ni kukusanya mali. Walakinna taqiya huwa saidu, lakini mcha Mungu aliyemjua Mungu akamwabudu Mungu, huyo ndo mwenye furaha. Ilikuja kundi la watu kwa Hasanul Basri wakamuuliza maswali.
Miongoni mwa maswali walimuuliza, ma sirru saadatik, ma sirru zuhdik, ma sirru istiqrar, kuna nini hapa katika nyumba yako Hasan? Mbona tunakuona umetulia, umefurahi, kila tukikuona uso na bashasha, ni mwingi wa furaha, na umeacha kabisa kila aina ya starehe, na huna dhiki ya maisha, na wewe ni fukara, hatuoni kama una kitu. Wama sirru hadhihi saada, iko siri gani katika furaha yako hii, zuhudi yako hii, umeacha kila kitu nyuma ya mgongo wako? Hasan akasema siri ya hayo ni mambo haya: alimtu anna Allaha muttali'un alayya fakhashitu an yarani fil ma'siyah, nimetambua kwamba Mungu ananiona mahala popote ninapokwenda, nikaogopa asije akaniona katika maasiya. Hiyo ndo siri yangu ya kwanza. Najua kwamba ninapoingia popote Mungu ananiona. Kuna watu nafikiria labda akiingia mahala fulani itakuwa ni yeye tu. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kuna watu wanafikiri labda akisema kwa siri Mungu hawasikilizi. Ndio Abu Jahli walipokaa katika Darun Nadwa wasema, idha tahaddathtum an Muhammadin falyakun sirran lialla yasmaa ilahu Muhammad, mkizungumza kuhusu Muhammad semeni kwa siri, asije Mungu wake akasikia. Eti asije Mungu akasikia, semeni kwa siri, kwa sababu akisikia Mungu wake atampa habari Muhammad. Kwa hiyo zungumzeni kwa siri. Allah niwaambiaje? Wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidhati sudur. Iwe siri mazungumzo yenu, iwe dhahir, lakini Mungu anasikia habari mnazozungumza, na nyingine hamjasema, lakini Mungu anajua katika moyo wako wewe unataka kusema nini. Hata baada ya wiki, wiki mbili, miaka, kabla hajakuumba alijua wewe utakuja hapa kufanya nini. Ashaqiyun anta am sa'id, hiyo ilmu ya Mungu imeshatangulia zamani. Sasa nasema alimtu anna Allaha muttali'un alayya fakhashitu an yarani fil ma'siyah, najua kwamba Mungu ananiona, nimeogopa asije akaniona katika maasiya. Wa alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi faqumtu alayhi, mimi nimetambua kwamba amali zangu zote hakuna wa kunifanyia, lazima nifanye mwenyewe. Sala nisali mwenyewe, saumu nifunge mwenyewe, ibada nifanye mwenyewe, isipokuwa labda katika mambo ya dharura, labda nimeshindwa kuwafanya hija, mtu mwingine labda anaweza kunifanyia baadhi ya mambo fulani, lakini ibada ufanye mwenyewe. Labda katika milango ya dharura huko mtu anaweza kuwa naibu wako katika baadhi ya mambo fulani fulani, lakini amali yoyote lazima ufanye mwenyewe. Wala huwezi kumwandika mtu kazi ukamwambia mimi jukumu lako nitakulipa faranka 100,000 kwa sababu unisalie. Ikiadhiniwa Allahu Akbar msikitini, mimi siendi, nenda wewe, mwisho wa mwezi nakupa hela. Na mwingine ukamwambia wewe nitakupa 300,000 kwa sababu unisalie sala ya alfajiri, kwa sababu ndio ngumu sana. Mi kazi yangu pale kitandani tu nalala, au ofisini kwangu rijlun ala rijli murtah, wewe unanifanyia kazi hiyo, swali mwenyewe, hakuna ibada. Na salatu alfajiri tunakosa salatu alfajri. Bwana Mtume ambaye anasema rak'atani qabla alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za sunna kabla alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Kama za sunna ni bora kuliko dunia, je, za faradhi itakuwaje? Lakini ndo kwanza kusikia as-salatu khairun minan naum, sisi tunamjibu muadhini tunasema an-naumu khairun minas salah. Tunagombana na muadhini, ndio maana tunachukua mabedsheet tunajifunika. As-salatu khairun minan naum, unasema la, an-naumu khairun minas salah. Kwa sababu nini? Umejaribu, huwezi kuamka, unalala mpaka saa 4 asubuhi ndio unaamka, unafikiria hiyo ndio saada, kumbe bado unautia moyo wako katika auhal. Alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi, najua kwamba amali zangu lazima nisimame mwenyewe nizitekeleze, nikazitekeleza. Jambo la nne, alimtu anna rizqi la yaakuluhu ghairi fatma'anna qalbi, nimetambua kwamba riziki zangu hakuna mtu mwingine atakula, kama ni yangu Mungu amepanga itakuwa yangu tu.
Moyo wangu ukatulia katika riziki. Ndio maana sisi tuna wasiwasi sana katika mambo ya riziki, na ndio maana Allah aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizq wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah baada ya ibada akataja riziki, kwa sababu sisi tuna wasiwasi sana katika riziki. Mungu alitaka kututuliza kwamba mimi nataka mniabudu tu, liya alaika faridatun walaka alayya rizqun, ni juu yangu mimi kukupa riziki wewe mwanadamu, na ni juu yako wewe kuniabudu mimi Mola wako. Riziki ametakafal mwenyewe Allah jalla jalalu, sisi tuna wasiwasi tu. Sasa qasamtu laka rizqak fala tat'ab wa khalaqtuka lilibada fala tal'ab, nimekuumba kwa ajili ya ibada, usifanye mchezo. Nimeshakutengea riziki yako, usipate tabu. Usipate tabu maana yake nini? La tut'ib qalbak inma at'ib jawarihak, usiupe tabu moyo wako kumhusudu huyu, kumdhulumu huyu, kumnyang'anya yule. Usiupe tabu moyo wako kuiba kule, kwa sababu riziki yako mukaffal. Lakini vipe tabu viungo vyako, mikono yako kutafuta, miguu yako kuenda kulima. Hiyo tabu hiyo ndio unatakikana uitafute, kwa sababu uitafute riziki kwa al-akhdhu bil asbab, uchukue sababu ya kupata riziki. Naam, chukua sababu. Ndio maana al-Imam al-Asma'i alipokuwa anaenda Makka kuhiji, njiani alikamatwa na qati'u tariq, wale wezi wa kusubiri wafanyabiashara njiani, akamkamata Imam Asma'i, kamkamata shingo yako, toa kila kitu. Akatoa alichokuwa nacho, zadi alhajj, mwenyewe anakwenda haji, kitu kidogo. Yule akashangaa, mimi nawakamata watu hapa wafanyabiashara wana mali nyingi, mbona huyu ana pesa kidogo? Akamuuliza, man anta, we nani? Akamwambia Asma'i. Madha ta'mal, kazi yako nini? Akamwambia uhafidhu abnaa almuslimina kitab Allah, mi mudarris, kazi yangu kusomesha Qur'an. Ah, ndio maana huna pesa nyingi. Akamwambia basi asmi'ni ayatan wahidatan min kitabillah, hebu nisomee. Mwizi anamwambia Imam Asma'i, soma aya moja nisikie, maana pesa huna sasa, basi soma aya zako, soma aya moja. Al-Imam al-Asma'i akasemaje? Wa fi samai rizqukum wama tu'adun. Kamsomea aya inasema mbinguni zipo riziki zenu na kila mlichoahidiwa Mwenyezi Mungu anateremsha biqadarin ma'lum. Mwizi akapata akili, ya Rab, mbinguni riziki yangu ipo na mimi nakaa hapa nakaba watu koo, naua watu, na Mungu amekaba riziki yangu mbinguni. Ya Rabbi, kumbe riziki yangu ipo unaileta, mimi naua watu, mimi nakaba watu. Wa fi samai rizqukum, kumbe mbinguni riziki zetu zinashuka. Ushiduka ya Asma'i ala annani lan asriqa wa lan aqta'a at-tariqa ba'da al-yawm, mimi nakuhakikishia kuanzia leo nimetubu, sitokaba watu tena barabarani. Asma'i akaondoka kwenda zake haji, na huyu bwana kumbe na yeye akaelekea huko huko haji kwa ajili ya taubatan nasuha. Akifika anafanya tawaf, al-Imam al-Asma'i akasikia mtu amekamata babul multazim, analia kwa Allah, machozi yanamtoka, anasema ya Rab, abduka dhaif jaa ila babik fala tatrudhu min babik, ya Rabbi, mja wako amekuja usimfukuze, nimeasi siku nyingi, ya Rabbi nisamee. Asma'i akashtuka, kamkamata ndugu yangu, we Mungu atakusamehe insha Allah, Mungu atakusamehe insha Allah, lakini we ni nani? Akageuka yule bwana akamuona Asma'i mara ya pili, mwizi amekuja kufanya toba, anamuona tena Asma'i haji, akamwambia Asma'i, umekuja tena, tumeonana. Akamwambia naam. Akamwambia asmi'ni ayatan ukhra, nipe aya nyingine Asma'i, ulinipa aya ya kwanza nimebadilika, nipe aya ya pili. Asma'i akamwambia fa wa rabbis samai wal ardi innahu lahaq mithla ma annakum tantiqun, na apa kwa Mola wa mbingu na ardhi, hakika huo ni ukweli. Akaanguka chini yule bwana akasema, ni nani aliyemkasirisha Mwenyezi Mungu mpaka Mungu anaapa? Fa wa rabbi samai wal ardh. Kwa nini Mungu anaapa? Anamwambia kwa sababu Mungu anazungumza na sisi kwa kadri ya akili zetu. Wanadamu hawaamini kama riziki zinatoka kwa Mungu, ndio maana wanaiba, wananyang'anya, wanadhulumu, wanafanyaje. Mwenyezi Mungu anamwambia fa wa rabbi samai wal ardi innahu lahaq wa fi samai rizqukum wama tu'adun. Fa wa rabbi samai wal ardi innahu lahaq, huo ni ukweli.
Usiwe na wasiwasi, saada utaipata ukimwamini Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu. Walastu ara saadata jamaa malin walakinna taqiya huwa saidu. Jambo lingine la tano anasema alimtu anna almauta yantadhiruni faadadtu zada liliqai llah, nimejua kwamba mauti yananisubiri, baada ya muda mchache nitakufa. Mimi Hasanul Basri nimeandaa zawadi ya kwenda kukutana na Mola wangu mapema. Haya mambo matano ndiyo yalonipa mimi utulivu na furaha. Ndugu yangu Muislamu, hapa duniani furaha kamili haipatikani, bali utaipata furaha iliyokutuliza kwa kumcha Mwenyezi Mungu, lakini furaha kamili itapatikana peponi kesho insha Allah, ambapo Mwenyezi Mungu atawanadia watu wa peponi awaambie, inna lakum fiha an tashibu fala tashikhu abadan, hapo katika pepo mtakuwa vijana, hamtokuwa wazee maisha yenu. Wa inna lakum fiha an tasihhu fala tamradu abadan, na hapa mtakuwa nasiha, hamtokuwa wagonjwa milele. Wa inna lakum fiha an tardau fala taskhatu abadan, na mtaridhika hamtokasirika milele. Haya yote hapa duniani hayapo. Wa inna lakum fiha an tahyu fala tamutu abadan, na huku peponi mtakuwa hai milele, hamtokufa. Hapa duniani hesabu, ukipata umri mrefu ni miaka 50 na 60, baadaye unakufa, furaha inakatika. Kila ulichosema ni furaha yako unakiacha hapa duniani. Miaka hii, a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wangu Mtume amesema miaka 60 na 70, baadaye umeiacha dunia. Tizama umri mfupi, na hata ukiwa na siha kuna maradhi. Unaweza kuona fulani mbona amekonda sana, amepata maradhi, ana sukari sasa hivi, ana mapresha na nini, furaha haipo tena. Kuna wengine wamefanya mpaka wamepunguza unene, wamekata matumbo yao, wamefanya kila aina ya mambo. Kula, anaweza kula kibakuli kama cha mtoto mdogo ndio chakula chake, hakuna tena furaha, na ana mamali mengi yamelimbikana, furaha haipo tena. Maradhi kila ukisema ukila zaidi, ukifanya maradhi, matatizo, na utu uzima unakuja, na vile vile zaidi ya hayo mauti. Ukiyakumbuka mauti, furaha yote uliokuwa nayo inatoweka. Ukimkumbuka Israeli, furaha yote inakimbia. Lakini furaha ya hakika ni peponi, na huko peponi hatuwezi kufika mpaka tumche Mwenyezi Mungu kikweli. Na moja kati ya sababu za kwenda peponi ni taqwa Allah, ambayo ndio saada. Walastu ara saadata jamaa malin walakinna taqiya huwa saidu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu ambao watapata furaha ya hakika hapa duniani kwa kumcha Mungu na kesho peponi kwa kuingia katika neema zake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu ya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibina wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba tuyassir alaina umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Allahumma sahil lana ma nurid.